Matengenezo kwa wasafiri yahitajika, na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii. Matengenezo kwa wasafiri yahitajika, na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii. Matengenezo kwa wasafiri yahitajika, na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha tena kufika hapa asubuhi ya leo kuelekea mchana, na nitapenda niweze kuwasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Na leo utakuwa ni mwendelezo wa somo ambalo tumekwisha kulisoma Jumamosi iliyopita au Sabato iliyopita. Na Sabato iliyopita, kwa ambao hamkuwepo, tulikuwa na somo zuri sana ambalo lilikuwa linaitwa Ujumbe wa Eliya, The Elijah Message. Lakini leo tuna somo ambalo tutakuwa tunaendeleza na tutaenda kwa haraka sana kwa sababu ni somo nyeti sana ambalo limekataliwa sana katika ulimwengu wa Kiadventista, na wengi wanaojiita wanamfuata Yesu Kristo au tunaomfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo leo tutaenda kukazia juu ya matengenezo ya afya. Tutaenda kukazia, maana tutatoa nukuu nyingi na za muhimu sana. Kwa hiyo napenda nikualike, kama una kalamu na karatasi, chukua hata wewe una nukuu, hata tu kipengele cha maelezo, maadamu tu nitakuwa na nukuu, uyaandike, yatakusaidia mbele ya safari. Narudia tena, kama una kalamu na karatasi, chukua tu, hata uwe una nukuu, hata kidogo tu ambacho tutakuwa tukinukuu katika maandiko matakatifu. Kitabu ni cha Timotheo. Tuanze kwanza na hiki kitabu. Kitabu ni cha Timotheo wa pili. Anasema mstari wa kwanza, tasoma haraka haraka, tumefika hapo. Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza. Anasema, twende kwa pamoja. Anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za nani? Za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake nani? Na kwa ufalme wake. Fungu la pili linasemaje? Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiofanya nini? Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na nini? Na mafundisho. Fungu la tatu anasemaje? Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia nini? Walimu makundi makundi. Anasema, endelea hapo. Kwa kuwa wana masikio ya nini? Nao watajiepusha Na uwe makini kwa sababu hili fungu linaenda leo kuwa ndani ya kanisa pia, ili uweze kuona kwamba tumefikia mahali ambapo watu wameanza kukataa mafundisho ya Biblia na wakigeukia hadithi za uongo, wakigeukia maelezo ya watu wengine. Sasa kama ulikuwa unawaza kulala, usilale kwenye somo hili, ili uweze kupata kile ambacho Mungu anaenda kusema nasi mchana huu wa leo. Sasa naomba kwanza nieleze kwa ufupi kipengele fulani. Tulishawahi kujifunza hapa habari ya ujumbe wa matengenezo ya afya, na tukasema kwamba Nabii Ellen G. White alizaliwa mwaka gani? Aya, kama unaandika andika kabisa. Nabii Ellen G. White alizaliwa mwaka gani? Mwaka 1827. Mwaka gani?
1827.
1827 ndiyo Nabii Ellen G. White alifanya nini? Nakwambia haya ili ujue kabisa historia ya kanisa lako, ili usije ukapotea kabisa kwenye msingi wowote wa mafundisho. Alafu alipozaliwa mwaka 1827 akapatiwa ujumbe. Naombeni twende tu na mwaka jamani, mwaka ni wa muhimu sana, sawa? Ni wa muhimu sana. Hiyo nani mengine tutaangalia baadaye au siku nyingine, sawa jamani? Alafu akapewa ujumbe wa matengenezo ya afya mwaka gani?
1860.
Amina. 1863 ndiyo Nabii Ellen G. White akapewa ujumbe unaoitwa matengenezo ya afya. Si umeona hapo? Haya. Mwaka 1844 na kuendelea ndipo kuna ujumbe ambao ulianza kutangazwa unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Tuseme ujumbe wa malaika watatu.
Ujumbe wa malaika watatu.
Ujumbe wa malaika watatu ulianza kutangazwa kwenye miaka ya kuanzia 1844. Tumeelewana hapo? Haya. Sasa tusikilizane. Kwa hiyo Ellen G. White yeye amepokea ujumbe wa matengenezo ya afya mwaka 1863. Umeona? Alafu akapewa maelekezo kwamba ujumbe wa matengenezo ya afya umefungamanishwa kabisa na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Haya, tusikizane sasa hapo. Sasa ukienda kwenye ujumbe wa malaika watatu 1844 kuna ujumbe unaounganishwa hapo. Kuna kitu tuliwahi kujifunza mwaka 1844 kulitokea nini?
William Miller aanza kuhubiri
Alidhania Yesu atarudi mwaka 1844.
Aha, kwa hiyo kulikuwa na utangazwaji akina William Miller walipokuwa wanadhani kwamba Yesu atakuja wapi? Duniani mwaka 1100 ngapi?
844.
144, 143, 144 hapo. Sasa lakini tukazungumzia kwamba hili lilikuwa ni kosa, si ndio? Lakini Mungu alinyamaza kimya ili aone watu gani wamejiandaa kweli kumpokea Yesu Kristo, sawa? Haya, tukasema pia kuna huduma gani ilikuwa inaendelea katika huu mwaka, kuona kwamba haikuwa hivyo. Karibu. Aha, kwa hiyo mwaka 1844 tunaona kwamba kuna kitu kilianza, kilikuwa kinaitwa hukumu ya nini? Ya upelelezi au investigative judgment. Maana yake Yesu alikuwa anatoka chumba cha kwanza kuingia cha ngapi? Cha pili. Alafu tukaeleza kwamba kwa sababu Musa Kipindi anaongoza wana wa Israeli aliwaambiwa amtengenezee Mungu kitu gani? Amfanyie patakatifu, si ndio? Wamfanyie patakatifu ambapo patakuwa mfano wa wapi? Sijui tunaelewana? Sasa hapo mnakumbuka siku ya upatanisho nini kilikuwa kinafanyika? Mnakumbuka? Tulisoma katika kitabu cha Walawi 16 mstari wa 29 amen hadi 31. Tukaona kwamba walikuwa wanafanya nini? Wanafunga, wanajitaabisha roho zao, walikuwa hawali chochote. Sawa jamani? Sasa tukaona kwamba baada ya Yesu kuja ulimwenguni, baada ya Yesu kumaliza huduma yake ya kutoa kafara au kujitoa kafara yeye mwenyewe, ndio tukaona kwamba akaenda mbinguni. Kwanza akafika chumba cha ngapi? Cha kwanza. Si tunaelewana? Akamalizia huduma ya kafara. Maana zamani kafara ilikuwa inatolewa kwenye chumba cha ngapi? Cha kwanza. Kwa hiyo Yesu baada ya kutoka hapa duniani akaingia kwenye chumba cha ngapi? Kumalizia huduma yake ya nini? Ya kafara. Si tunaelewana? Mwaka 1844 Yesu ndio anahama kutoka chumba cha kwanza anaingia chumba cha ngapi? Cha pili, kufanya huduma ya nini? Upatanisho. Amen. Kwa hiyo sasa Waadventista wa Sabato kuanzia huo mwaka walitakiwa wao wamefanya nini? Wamefunga, hawali chochote. Kwa hiyo unaposikia somo la matengenezo ya afya limeanza tu kuja kwamba Waadventista wa Sabato, kwa sababu wao watakuwa wanaelewa huduma ya Yesu inayoendelea patakatifu pa mbinguni, ndiyo maana wakapewa ujumbe wa matengenezo ya afya. Kwa hiyo unaposikia Waadventista wanafundishwa hawali vyakula fulani, sio kwamba tu wametoa wapi, no, ni wanaelewa huduma ya Kristo inayoendelea, kwa sababu mfungo wao utakuwa ni mfungo mrefu. Toka Yesu ameingia mwaka 1844, basi hawataweza kufunga mpaka Yesu anapokuja bila kula. Sawa jamani? Ndiyo maana wao ujumbe wa matengenezo ya afya ukaletwa, waachane na vyakula fulani fulani, tutaenda kuviona leo. Kwa hiyo usianze kuuliza swali unaposoma kwenye matengenezo ya afya, mbona Yesu alikula? Yaani ukielewa tu kwamba ujumbe umetolewa lini, hautauliza hilo swali tena. Sawa jamani? Narudia tena, ukielewa ujumbe wa matengenezo ya afya umetolewa lini, hautauliza swali kwa nini Ibrahimu alikula nyama au alikula kitu fulani. Sawa jamani? Ndio maana nimekuanzishia ujumbe umetolewa lini na makusudi yake yalikuwa ni nini. Jamani, wangapi wananielewa? Kama unanielewa punga mkono. Sasa ukitaka uamini hivyo, sasa ngoja twende, kuna mambo nitaenda kuyanukuu, alafu tutaanza kuona wengi wanavyopingana nayo. Naam, hata walio wahubiri wa Injili, wachungaji wa Injilisti wanapingana nayo. Sasa nitaenda kukusomea kanuni ya kanisa. Tutaanza kwanza na msingi wa 18 wa kanuni ya kanisa. Kuna mambo ambayo watu wanapingana nayo ambayo yalikuwa ni msingi wa imani yao. Leo hatutajifunza mambo yaliyoingizwa pia kwenye mambo ya imani za msingi. Leo tutaanza kuangalia yale ambayo yalikuwa ni msingi. Kwa mfano, msingi wa 18 unasema nini? Unasema karama ya unabii. Wote tuseme karama ya unabii. Msingi namba 18 wa kanisa la Waadventista unaamini karama ya unabii. Sasa nitakusomea uone karama ya unabii ina maana gani kwenye hili kanisa, ili unapoamini usije ukakataa mbele ya safari kama wengine wanavyokataa. Inasema hivi, nasoma maelezo hayo. Anasema moja kati ya karama za Roho Mtakatifu ni unabii. Ni nini? Unabii. Karama hii ni alama ya White. Sasa sikilizeni ili muelewe. Anasema hivi, anasema kama mjumbe wa Mungu, kama mjumbe wa nani? Andika kabisa hilo neno, mjumbe wa Mungu. Maandishi yake, maandishi ya nani? Yake ni chanzo endelevu cha ukweli kilicho na mamlaka ambacho ulipatia kanisa faraja. Mnasikia hii sentensi? Maandishi yake ni chanzo endelevu cha ukweli. Yaani maana yake haitafikia yakome eti kwamba leo hatutatumia maandishi ya Ellen G. White. No. Mmeona hicho kitu? Sasa sikiliza, anasema kiongozi anasema kilicho na mamlaka ambacho ulipatia kanisa moja faraja, sawa, mbili uongozi, tatu maelekezo, nne marekebisho. Mmeona hivi vitu? Hivi vitu ni vya msingi sana kuvielewa hapa. Anasema kwamba kupatia faraja, maana yake kuna faraja, lakini pia kuna uongozi, namna gani tuongoze, lakini pia kuna maelekezo, lakini kuna marekebisho. Yaani huenda kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa na nadharia zetu, lakini kupitisha maandishi haya tunapata marekebisho. Kwa hiyo lazima hayo uyafahamu unapoingia katika imani hii. Anasema pia yanabainisha kwamba Biblia ni kipimo cha kupima mafundisho yote na hali ya kiroho. Na ndiyo maana Ellen G. White Waadventista wote wanamwamini kwa sababu hapingani na nini? Na Biblia. Hivi tumeelewana hapo? Sasa naomba twende vizuri ili uanze kuona leo watu wamefikia hatua wanayapinga hata maandishi haya ya nabii huyu Ellen G. White. Na naomba wapendwa, usiwe miongoni mwao, maana leo tunaenda kuwafunua wazi na kuyaweka wazi, kwa sababu masomo haya yameleta utata, kwa sababu watu wanapinga nuru hizi ambazo ndio msingi wa mafundisho na imani yao. Kwa hiyo hata wewe unapoamini, unaamini kanisa la Waadventista wa Sabato au kanisa la waliosalia wanaotunza na Sabato, lazima ukubali kwanza hiki kitu. Ukikataa maana yake haumo. Hivi tunaelewana? Kama unanielewa punga mkono. Haya, sasa tunaenda vizuri. Baada ya kuona hapo, naomba sasa niende nikasome kiapo namba 8. Kiapo namba 8 kwenye ubatizo. Naenda tu hapo leo nitagusia vitu vya muhimu kwanza, sawa? Kiapo namba 8 cha ubatizo kinasema hivi: je, unakubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia? Yaani maana yake hapa sasa, lazima mtu anayeamini lazima aitambue. Narudia, asante kwa waliosema nirudie. Narudia. Anasema, je, ni kiapo namba 8. Je, unakubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia? Umeona kwamba karama ya unabii, je, unatambua ni alama ya kutambua kanisa la waliosalia? Kwa hiyo hapo lazima uamini hicho kitu, si ndio? Sasa sikiliza, karama ya unabii tumeshaisoma huko, imejulikana kupitia maandishi ya nani? Ellen G. White. Sasa sikiliza, kiapo namba 10. Kiapo namba ngapi? Namba 10. Lazima hiki ukifahamu pia, maana utaenda kukifahamu. Anasema kiapo namba 10 kinasema hivi: je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hebu sikilizeni. Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara? Mmeona hiki kitu? Yaani kwamba je, unaamini kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na kweli utamheshimu Mungu kwa kutunza?
Je, hautatumia vitu vyenye madhara? Sikiliza. Kuacha kula vyote, na anasema vya kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia au kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia au kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine. Sasa leo tutaenda kuangalia vipengele hapa vya kuharibu mwili. Naomba usikilize na uandike, maana huu ni msingi wa kuelewa imani yako na nini unaenda ukisimamia. Sasa tuanze hapa. Je, kweli unaamini mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara? Sasa tu lazima tuelewe vitu hivi vyenye madhara nabii ameviainisha. Ili sasa kama kweli utaamini, lazima uachane na vitu vyote vyenye madhara, na kama ukipuuzia, maana yake unakataa kabisa kuongozwa na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Sasa naomba leo tutaingia sana kwenye roho ya unabii ili tuweze kujifunza roho ya unabii. Sasa kama unaandika, naomba tu utakuwa unanukuu vitabu nitakavyokuwa na vitaja, alafu na sentensi za Kiswahili nitazokuwa na tafsiri, kwa sababu leo nitatafsiri na nitaweka lugha ya Kiingereza hiyo hiyo ili ukitaka maana zaidi utaipitia mwenyewe. Sawa jamani? Sasa sikiliza, leo tunaanza na kitabu kile cha kinaitwa, andika TSDF. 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 Yaani hiki ni Testimony Studies on Diet and Food. Nimefupisha hivyo. Ukurasa wa 68 aya ya 10 anasema, one of the great errors that many insist upon is that muscular strength is dependent upon animal food. Na tafsiri anasema moja kati ya makosa makubwa ambayo wengi wanayaelezea au wanayakazia ni juu ya kwamba nguvu za mwili zinategemea chakula cha wanyama, yaani kinachotokana na wanyama. Mmeona hilo kosa? Anasema kosa kubwa, wengi wanafikiri kwamba nguvu za mwili zinategemea chakula kinachotoka kwa wanyama. Anasema lakini but the simple grains, fruits of the trees and vegetables have all nutritive properties necessary to make good blood. Anasema lakini chakula chepesi kama vile nafaka, matunda na miti na mboga yana nutrition yani nutrients au Kiswahili amina, yana virutubisho. Amen. Anasema yana virutubisho vyote ambavyo ni vya muhimu kufanya damu kuwa nini? Nzuri. Umeona? Anasema this a flesh diet cannot do so. Chakula cha nyama hakiwezi kufanya hivyo. Haya ni maelekezo hasa ya Mungu kupitia kwenye nini? Maelekezo ya vitabu hivyo vya roho ya unabii. Sawa? Sasa sikilizeni. Hicho ni kitabu cha kwanza tumemaliza. Mmeona ubaya wake. Sasa sikilizeni muone ubaya wa kitu kingine ambacho kinaendelea hapo. Anasema hivi, cancers. Tunaelewa cancers? Cancer. Cancers, tumors, mauvimbe uvimbe. And all inflammatory diseases are largely caused by meat eating. Cancer, mauvimbe uvimbe na magonjwa mengine yoyote ambayo yanahusiana na uvimbe uvimbe, anasema yote yanasababishwa na ulaji wa chakula cha nyama. Haya ni maelekezo kutoka kwa nabii wa Mungu Ellen G. White. Sasa naomba usikilize vizuri, maana wengi wamewasikiliza washauri huko nje, lakini ushauri wa Mungu hawataki, na tutaenda kuona leo. Yaani mtu yuko lazi akwambie daktari ameniambia niache kitu fulani, daktari wa duniani, lakini daktari wa mbinguni eti unamkataa. Leo tutaangalia tuanze kuona kwamba huu utakuwa ni uasi kama uasi mwingine. Sasa naomba twende vizuri hapo, tumeelewana wote vizuri. Sasa naomba twende vizuri. Haya, tuendelee sasa kitabu kingine ili tuone kwamba hiki chakula cha nyama kinavyoharibu mwili. Haya, tutaenda kusoma kitabu Andika kwa Wanaoandika. Andika, haya yatakusaidia katika safari yako ya Ukristo. Kitabu kinaitwa Mashauri Juu ya Afya. Tuseme Mashauri Juu ya Afya.
Mashauri juu ya afya.
Counsels on Health. Au wanakifupisha hiki kitabu wanakiita CH. CH maana yake Counsels on Health. Sikilizeni mashauri ya Mungu kuhusiana na ulaji. Anasema hivi, ukurasa wa 575, 575 aya ya 4, anasema hivi: those who indulge in meat eating, wale ambao wanajitumbukiza kwenye ulaji wa nyama, tea drinking, unywaji wa chai. Naomba hapa nikazie kidogo. Mnasikiaga watu wanasema Wasabato hatutumii chai. Hebu kamuulize anayesema Wasabato hatutumii chai, amesoma wapi hayo maelekezo? Maelekezo hayo yamesomwa huku kwenye vitabu hivi. Ndiyo maana Wasabato wanasifika, hawatumii chai, hawatumii kahawa. Wametoa wapi hayo maelekezo? Ni kwa Ellen G. White ambaye amefunuliwa na Mungu nyakati za mwisho hizi. Waadventista wale chakula gani? Na ndiyo maana sasa wengi wananukuu tu chai, lakini wanaacha mengine walioshindwa kutengeneza. Sasa tutayafunua yote, ubaki uchaguzi wako mwenyewe. Kwa hiyo anasema walikotoa ni huku sasa, sikiliza. Wale wanaojitumbukiza kwenye ulaji wa nyama, anasema unywaji wa chai. Chai tunazungumzia ile inayolimwa, ile chai inayolimwa ambayo hata wanasayansi hao wa duniani wanasema ina nikotini. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Ambayo hiyo nikotini ni kilevi. Ndio maana Waadventista tokea mwaka 1863 nabii alipofunuliwa, nabii akaambiwa waambie watu wangu hiki kitu waachane nacho. Haya, anasema, anaendelea kusema and tea drinking and gluten. Gluten utatafuta ni ulafi. Anasema are sowing seeds for a harvest of pain and death. Wale wote wanaojitumbukiza kwenye hivi vitu wanapanda mbegu ambazo matokeo yake ni maumivu na kifo. Wanapanda mbegu ambazo matokeo yake ni maumivu na nini? Na kifo. Sikiliza, anaendelea kusema the unhealthful food placed in the stomach strengthens the appetite that war against the soul. Anasema chakula hiki ambacho hakina afya kinapowekwa kwenye tumbo kinaweka nguvu au tamaa au uchu wa chakula ambao unapigana vita na nguvu za roho. Na ndiyo maana sasa utakuja uelewe kwa nini chakula cha nyama kinashauriwa kisitumiwe. Sasa tutaenda kuangalia, usikilize tu taratibu, utabaki ni uchaguzi wako. Anasema developing the lower propensities. Umeona hicho kitu? Kinazidi yani kinaongeza kitu ambacho kinazidi kushusha utendakazi wa mwili. Unashindwa kutenda kazi vizuri. Sikiliza, a diet of flesh meat, chakula cha nyama tends to develop animalism. Chakula cha nyama kina leta hali fulani ya unyama, kinakuza unyama Wako. A development of animalism lessens spirituality, rendering the mind incapable of understanding truth. Chakula cha nyama kikijenga hali ya unyama kinafanya, yani kinashusha kiwango cha kiroho na kinakufanya usiweze kuelewa kweli. Maelezo haya siyo yangu. Usije ukasema kabisa mimi ndio nimeweka haya maelezo. Ninanukuu maelezo. Kwa hiyo tumesoma fungu kuu. Fungu kuu limetoka katika kitabu cha Samueli. Samueli wangapi? Wa kwanza 8 mstari wa ngapi? Wa 7, ambapo watu walikataa maelekezo Samueli aliyoyatoa. Mungu akawaambia Samueli, usishangae hao watu wanakukataa wewe, walishanikataa mimi muda. Kwa hiyo usije ukasema haya maelezo ni yangu. Ukiyakataa unamkataa aliyeyatoa, Mungu mwenyewe kupitia nabii. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo kumbe utumiaji wa nyama unafanya mtu asiweze kuelewa kweli, na ndiyo maana leo katika kizazi hiki wengi hatuelewi kweli, na hata tukihubiriwa kweli hatuelewi, kwa sababu ya vile tunavyokula. Chakula cha nyama Mungu amekifunua kupitia nabii wake, kinafanya usielewe kweli. Na ndiyo maana unaweza ukabishana na mtu ukamhubiri hiki kitu, yaani mkaishia kubishana mpaka kesho, kwa sababu imeshajenga tabia ya unyama ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo ni uchaguzi wako. Tunaendelea sasa. Mmeona hicho kinachofanya? Tunaendelea sasa uone nini ambacho Mungu anatoa maelekezo. Haya ni maelekezo ya Mungu kupitia nabii. Kama kweli utaamini na utaamini kanisa la Wasabato, amini lina mafundisho haya, ili usije mbele ya safari ukakata tamaa. Sasa swali linakuja, kwa nini sasa hili somo limekuwa halihubiriwi sana makanisani na wachungaji wengi hawalihubiri somo la matengenezo ya afya? Na kwa neema ya Mungu nitapaza sauti na kulihubiri hili somo kwa sababu imeandikwa. Sasa leo angalia, roho ya unabii inafunua wazi kwa nini wachungaji wengi, kwa nini wainjilisti wengi, kwa nini wapeleka injili wengi hawahubiri somo la kuacha vyakula hivi vibovu ikiwemo na nyama. Sikiliza sababu. Mungu anatoa majibu. Kitabu ni cha shuhuda kwa kanisa, au wanaita Testimonies for the Church. Gombo la 6, ukurasa wa 378. Naenda taratibu ili unielewe, ufanye uchaguzi peke yako. Ukurasa wa 378 aya ya kwanza. Sikiliza kwa nini wahubiri wengi hawahubiri hili somo. Sikiliza, anasema nabii, anasema hivi: why do some of our ministering brethren manifest so little interest in health reform? Anauliza swali, kwa nini baadhi ya wahudumu wetu, ndugu zetu wahudumu, yani wanaliwakilisha kidogo sana, yani wanaonyesha kidogo sana kuhusiana na umuhimu wa hili somo la matengenezo ya afya? Yaani kwa nini wanagusia kidogo sana? Sikiliza sababu. Anasema it is because instruction on temperance in all things is opposed to their practice of self-indulgence. Kwa sababu, sikiliza sababu, kwa sababu maelekezo juu ya kiasi katika mambo yote linapingana na maisha yao juu ya ubinafsi, kujitumbukiza kwao katika ubinafsi. Umeona hicho kitu? Yaani kwamba kwa sababu hawaishi hivyo wao, ndio maana hawalihubiri hivyo. Naomba niendelee hapo, sikiliza. In some places, katika sehemu nyingine, this has been the great stumbling block in the way of our bringing the people to investigate and practice and teach health reform. Na ni kweli, sikia tafsiri yake. Anasema katika sehemu nyingine hili limekuwa kikwazo na hata kuwaleta watu katika uchunguzi na kuielewa kweli, yani imeleta block, Imeweka kipingamizi, na ndio maana leo kwenye makanisa mengi ukitoa tu somo la matengenezo ya afya utaanza kuona vikwazo vinaibuka, na kweli hili nabii alisema ndilo linaendelea leo. Kwa hiyo utakuta watu wanalipinga hili somo, hawataki hata lifundishwe. Kwa sababu gani? Wao hawaishi hivyo, na limekuwa ni challenge. Hata wengine hawaijui imani, wanashangaa mbona watu tena wanakataa. Ilitabiriwa. Kwa hiyo ukijiunga na kanisa usishangae, ndiyo haya yalitabiriwa. Furahi kwa sababu yaliyotabiriwa ndiyo yanatokea ndani ya kanisa. Sikiliza anachoendelea kusema. No man, asiwepo mtu yeyote, no man should be set apart as a teacher, asiwepo mtu yeyote atakayewekwa kuwa mwalimu of the people, wa watu, while his own teaching or example contradicts the testimony God has given his servant to bear in regard to diet. Mmeona hiyo sentence? Anasema asiwepo mwalimu yeyote, asiwepo mkufunzi yeyote, asiwepo awe mchungaji yeyote, tutakuja tuisome hiyo nukuu, ambaye atakayewekwa kuwafundisha watu wakati mfano wake unaenda kinyume na somo la matengenezo ya afya. Sasa leo ndio tunawasikiliza, fulani kasema no, usiende, fulani kasema nenda, Mungu amesemeje? Haya, sikiliza, kwa nini wasiwekwe kuwa walimu? For this will bring confusion and that is true. Na leo limeleta mkanganyiko, machafuko. Mchungaji anasema tule nyama, roho ya unabii anasema tusile. Sasa tumsikilize nani? Machafuko, wameleta machafuko wengi. Wanakuta watule au tusile. Ukimuuliza anayesema tule, una nukuu gani? Hana. Alafu muda huo anasema namkubali nabii Ellen ni nabii. Bora umkatae nabii sio nabii kuliko mkubali ni nabii alafu unaenda kinyume na maelekezo Mungu aliyompatia. Sasa sikiliza, anasema hivi, his disregard of health reform unfits him to stand as the Lord's messenger. Anasema hivi, kutokuwajibika kwake katika matengenezo ya afya kunamfanya asifae kusimama kama mjumbe wa Mungu. Mmeona hicho kitu? Kwa hiyo msije mkasema oh, mbona tumeelekezwa mahali fulani. No, wamepewa utaratibu. Wasipofuata hawafai hata kuwa viongozi. Ndio maandiko yanasema, mimi nanukuu tu mpendwa. Ukinichukia mimi unapoteza muda. Unayemchukia ni aliyeyatoa haya masomo. Mimi nawakilisha kile kilichotolewa. Kwa hiyo sikilizeni sasa, angalieni maelekezo Mungu anayoyatoa. Ministry of Healing, huduma ya uponyaji. Sawa? Ukurasa wa 147. Wa 147. Au ukichoka hapo ni ile ile Counsels on Health ukurasa wa 40. Sawa? Zimerudiwa rudiwa. Sikilizeni ninachosema. Ukiwa hujasikia muulize tu mwenzio hapo aliyekwisha kuandika, unaandika. Sawa jamani? Haya, anasema hivi. Haya, usikivu kidogo. Anasema hivi, every gospel workers, kila mtendakazi wa injili, every gospel workers should feel that the giving of instructions in the principle of healthy living is a part of his appointed work. Yaani kila mtendakazi wa injili lazima ajihisi, ajisikie kutoa maelekezo juu ya matengenezo ya afya ni moja ya kazi aliyoambiwa aifanye. Of this work there is great need and the world is open for it. Anasema hivi, kwa kazi hii kuna uhitaji mkubwa na dunia itafanya nini? Itafunguka kwalo. Na ndio maana siku moja nikakwambia duniani huko kuna watu wanafanya matengenezo ya afya, wakati wenye kweli wanaopewa kweli hizi wanazikataa. Nikwambia siku moja niliwahi kusikiliza mtu wala hata hakuwa sio msabato, lakini akazungumzia hiki kitu akasema alikuwa anafundisha masuala ya afya. Baadaye tukamwambia jamani, lakini kwa upana zaidi katafuteni, kuna vitabu niliwahi kuvipitia vya mama mmoja anaitwa Ellen G. White. Ameelekeza mambo mengi sana mazuri ya afya, na wala hakuwa msabato, lakini waliopewa kweli hizi wasabato wanakataa. Wewe usiwafuate hao.
Wewe achana nao, wewe endelea kusonga na safari. Hivi tunaelewana? Haya, sikiliza sasa. Uone sasa kwa nini Mungu anakataa. Sasa sikilizeni sasa muone. Haya, ni kitabu cha kile kile umeshakiandika TSDF, ila utaandika tu ukurasa wa 74 aya ya 7. Ukurasa wa 74 aya ya ngapi? Ya 7. Anasema hivi. Sikiliza haya maswali nabii anauliza. When will those who know the truth take their stand on the side of right principle for time and for eternity? Anauliza ni lini wale ambao wanaujua ukweli watachukua msimamo wao katika kusimama upande wa kanuni za haki kwa wakati huu na kwa umilele? Mmeona, anauliza lini. Sikiliza swali la pili. When will they be true to the principle of the health reform? Lini watakuwa wa kweli katika kanuni za matengenezo ya afya? Umeona hilo swali? Anauliza tena, when they will learn that it is dangerous to use flesh meat? Hebu ona hilo swali jamani. Anasema ni lini watajifunza kuona ubaya wa ulaji wa nyama? Ni lini? Sikiliza. I am instructed, kama tulivyosoma, ameelekezwa, anasema I am instructed to say that if ever meat which were safe, it is not safe now. Do you see? Maelekezo haya ni ya nabii. Ndio maana kule tukasoma maelezo yake kuna marekebisho. Ndio maana kwenye chanzo cha ulaji wa nyama tulisoma kwamba haukuwa mpango wa Mungu mwanadamu ale nyama. Sasa mtu mwingine atasema kwa nini sasa aliruhusu? Hapana, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipoingia kuna mambo imeweka hayakuwepo. Dhambi tuliyoiruhusu kuingia iliyaleta mengine kuwepo. Kwani mwanadamu alikuwa anakufa? Utasema mno, kwa nini? Maana Mungu alitoa maelekezo, usifanye hiki, matokeo ya hiki ni hiki hapa. Kwa hiyo tunatembea bado kwenye dunia iliyoasi, dunia iliyochafuka, kwa sababu wazazi wetu wa kwanza walikataa maelekezo. Kwa hiyo kuna mahali tunapita ambapo hatukutakiwa tufanye nini? Tupite. Kwa hiyo it is simply to understand, yani ni kuelewa, kumwelewa Mungu, japo shetani analeta ugumu ugumu watu wasielewe. Ni kumwelewa Mungu kwamba hata kama watu nyuma waliona nyama ilikuwa ni chakula bora, ila kwa sasa sio nini? Ni maelekezo ya Mungu, ni kumtii Mungu anachosema ni nini. Sasa anasema hivi, diseased animals are taken to the large cities and to the village and sold for food. Anasema pia hata wanyama wagonjwa wanapelekwa kwenye miji na wanauzwa kwa nini? Kwa chakula, na watu wanatumia. Lakini Mungu kwa kuliona hili anasema achaneni tuna hivyo vitu, maana hata yani itakugharimu sana. Kwa hiyo lazima tutusikie maelekezo, sawa jamani? Sasa sikiliza, ukurasa wa 75 aya ya 2, hicho hicho kitabu, ukurasa wa 75 aya ya 2. Sikiliza haya maelekezo, anasema hivi: let not any of our ministers, asiwepo kiongozi yeyote, asiwepo mchungaji yeyote, asiwepo mwinjilisti yeyote, set an evil example in the eating of flesh meat. Asiwepo kati ya wote hao waliotajwa anayeweka mfano wake mbovu katika kula nyama. Leo sasa ndio unakuta wahubiri, wainjilisti wakwambia karibu leo kuna makambi, leo tutakula nyama, tunachinja ng'ombe. Na watu wanadiriki leo kuweka mpaka nyama kwenye makambi. Sio kwamba hawajui, wanajua, kwa sababu ni kiburi. Hiki ni kiburi mbele za Mungu, ila tu hatufahamu. Na watu wanapanga kabisa budget, wanakwambia leo kwenye makambi tutachinja ng'ombe mbili. Hata ukiwapelekea nukuu, Mungu amekataa kwenye makambi nyama isipikwe, utasikia kama Israeli ya zamani wanakataa. Je, tutapona? Ngoja tuiulize roho ya nabii, itaendelea kutupa majibu. Je, tutapona na kiburi hiki? Anasema hivi, anaendelea Nature of their children. Hawa wachungaji, hawa wainjilisti wasiweke tabia za kinyama katika miili yao na ya watoto wao. Umeona hicho kitu? Mungu anaelekeza hivyo. Lakini leo hii injili imefanya nini? Imekataliwa. Mpendwa, usiwe wewe, acha wakatae, waombee. Wewe usifanye hivyo. Amina. Amen. Sasa anaendelea kusema, sikiliza, maelekezo yametolewa mpaka hata kwa madaktari ambao watakuwa ni Waadventista wa Sabato. Naomba tu nikunukulie ili ujue, siku nyingine huenda ukawa daktari au ukaanza kutibutibu huko. Tulijifunza habari si hata ya kuacha madawa haya, si ndio? Tuwe kugusia gusia hapa, kuachana na madawa. Lakini leo utakuta madawa ndio hayo ya drugs hizo zimekuwa ndio fashion zetu. Lakini Mungu ametoa maelekezo, ametoa mimea, ametoa maelekezo, pandeni hivi kwa ajili ya kuwatibu watu kupitia asili, lakini tumeacha maelekezo hayo. Sikiliza sasa madaktari, anasema madaktari, kitabu hiki ni hicho hicho, ukurasa wa 79 aya ya kwanza, hicho hicho kitabu aya ya kwanza, anasema hivi, anasema instruction has been given me that, amepewa maelekezo, physician, madaktari who use flesh meat, madaktari wanaotumia chakula cha nyama, and plus prescribe it for their patient, na wanakiweka kwa wagonjwa wao, should not be employed in our institution, wasiajiriwe katika taasisi zetu. Hii ndio hatari. Yaani watu wa madaktari wanaoweka chakula cha nyama wasiajiriwe hata kwenye mahospitali. Umeona sasa? Huu ni ubaya wa kutumia chakula cha nini? Cha nyama. Sikiliza sasa. Anasema because they fail decidedly in educating the patient to discard that which make them sick. Wanashindwa kuwaeleza wagonjwa, kuwaonyesha kitu gani kinawafanya wao waumwe. Yaani maana yake wanapowapa chakula cha nyama ni sawa wanawaambia endeleeni kuumwa. Ndio maelekezo haya yanasema hivyo. Hivi imeeleweka hiyo? Haya, hiyo imeeleweka hapo. Kwa hiyo hiki chakula cha nyama ni kibaya na ni kibovu. Ndio maana hatushauriwi kabisa kukitumia. Haya, sikiliza. Hii ni ukurasa wa ngapi? Wa mia ni hicho hicho ukurasa wa 80 aya ya 3. Ukurasa wa 80 aya ya 3. I have been instructed that the students in our schools are not to be served with flesh foods or with foods preparation that are known to be unhealthful. Kwa hiyo hata wewe mwanafunzi hautakiwi kutumia chakula cha nyama. Kwa nini? Kinaenda kuharibu mwili wako usielewe. Kwa hiyo akili inakuwa inafungwa, usifanye nini? Usielewe. Huu wote ni ubaya wa chakula cha nini? Cha nyama. Ndio maana chakula cha nyama kinahubiriwa kiachwe tu kufanya nini? Kutumiwa. Hivi tunaelewana? Watakaoelewa watayaweka kichwani, wasiotaka basi tutaendelea kuombeana. Kwa hiyo chakula cha nyama ni kibaya, na ndio maana sasa sikiliza hii nukuu nisome kwanza. Anauliza swali, andika, ni kitabu cha Testimonies for the Churches. Pale uliandika 6, sasa hivi andika 9, gombo la 9. Gombo la 9 ni ukurasa wa 159 aya ya 3. 159 aya ya 3. Sikiliza anachosema. Anasema will any who are ministers of the gospel proclaiming the most solemn truth ever given to mortals set an example in turning to the flesh pots of Egypt. Anauliza, je, yani kwamba wale ambao ni viongozi hasa hapa, wachungaji, wainjilisti ambao wanahubiri ujumbe ambao haujawahi hata kukabidhiwa katika mwili wa mwanadamu unayekufa. Maana ujumbe tunaohubiri wapendwa haujawahi kutangazwa huko. Hata Danieli aliambiwa afunge haya maneno ni ya wakati gani? Wa mwisho. Sasa wale waliobeba eti Wa kufunga kabisa kwa historia ya ulimwengu. Anasema, je, wataweka mfano kuanza kurudia vyama vyungu vya Misri? Anauliza hilo swali. Anasema, will those who are supported by the tithe? Je, wale ambao wanakula hadi zaka, wanakula zaka watu gani hao? Wahubiri wa Injili, wachungaji. Anasema wanaokula zaka from God's storehouse, kutoka nyumba ya Bwana, permit themselves by self-indulgence to poison the life-giving current flowing through their veins. Yaani wale hata wanaolipwa zaka, je, na wao wanazidi tu kujipoison, kujidunga sumu, ulaji wa nyama unaozidi kuharibu miili yao, wanazidi kuweka, wanapita katika veins zao. Mungu anauliza hii swali. Ndiyo maana Mungu anasema asiwepo mchungaji yeyote atakayeweka mfano mwovu kwa ulaji wa nini? Wa nyama. Ndio maana siku ile nikakufundisha mambo ya sasa hivi, usitegemee sana kusikiliza tu. Sikiliza lakini uchuje katika akili. Je, ndivyo asemavyo Bwana? Sio tu unaniangalia kwamba nimesema. No, angalia nilichosema amekisema Mungu. Hivi tunaelewana? Haya, kitabu cha Counsels on Health 573. Ili imekuwa ikikataliwa sana hii. 575 aya ya pili, Counsels on Health ile ile. Anasema matengenezo makubwa. Hii tunaifahamu maana tumeisoma sana, si ndio? Greater reform should be seen among the people who claim to be looking for the soon appearing of Christ. Matengenezo ya afya lazima yaonekane miongoni mwa wanaotarajia kumlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Ni akina nani? Ni akina Elia. Ni akina Elia wanaotarajia kumlaki sasa hivi. Wenyewe wanamsubiri ndio, lakini katika ufufuo wangapi? Wa kwanza huko. Sio tuelewa? Lakini anasema sasa matengenezo makubwa lazima yaonekane miongoni mwa wanaojidai kutazamia kuja kwa Yesu mara ya pili. Health reform, matengenezo ya afya, to do among our people a work which it has not yet done. Matengenezo ya afya yanatakiwa yafane miongoni mwa watu wanaotarajia kuja kwa Yesu mara ngapi? Ya pili, kazi ambayo haijapata kufanya nini? Kutendeka. Na ni kweli haijatendeka. Anasema there are those who are ought to be awake, wapo wale wanatakiwa waamshwe. Anasema to the danger of meeting, waone hatari ya ulaji wa nini? Wanyama. Anasema who are still eating the flesh of animals, ambao bado wanakula nyama ya wanyama, thus endangering the physical, mental and spiritual health. Wanaharibu akili yao ya kimwili, kiakili na kiroho. Many, wengi, who are now only half converted on the question of meat eating will go from God's people to walk no more with them. Wengi ambao wameongoka hivi sasa nusu nusu watawaacha watu wa Mungu wasifuatane nao tena. Sasa watu wamekuwa wakiweka maana zao hapo, wanakwambia unajua, sio unajua, hili ni andiko kabisa. Mungu ametoa maelekezo, sisi ni kutii. Msiwafate wasiotaka kutii. Wewe mfate anayetii. Chakula Mungu alichotoa, mboga, nafaka na matunda, vikiandaliwa kwa ustadi, sio kupika pika ovyo ovyo, maana kuna maelekezo pia tuliona. Lazima unapika vizuri. Vikiandaliwa vizuri, vinafaa kwa ajili ya nini? Ya afya. Wapendwa, hivi tunaelewana? Wapendwa, tunaelewana? Haya ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Wagalatia 4:16. Some haraka haraka hapo.
Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Je, Paulo aliuliza hili swali, je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Unajua leo watu wakihubiriwa kweli wanafanya tena mtu kuwa adui, yaani wanakuchukia. Jamani, msinichukie. Mimi ninachosema tu Mungu ameelekeza hivyo. Ukinichukia bado unakula mzigo wa dhambi mkubwa sana, maana hautaokolewa. Nikikuchukia pia nina kazi ya kufanya, maana sitaokolewa. Kwa hiyo usichukie watu wa Mungu kwa sababu ya nini? Ya kweli. Ezekiel 2, kimbia hapo tunapofunga, tunapomalizia. Ezekiel 2. Tumefika hapo?
Ezekieli 2. Ezekieli 2. Fungu la 6 anasemaje?
Na wewe usiogope hao,
Na wewe mwanadamu, ndio usiogope hao, ndio
wala usiogope maneno,
wala usiogope maneno yao, ndio
ijapokuwa miiba na michongoma
ijapokuwa miiba na michongoma, ndio i pamoja nawe, ndio
i pamoja nao unakaa katika ya.
nawe unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao, ndio wala usifadhaike.
Usiogope wala usifadhaike
Kwa nini?
kwa sababu ya nyuso,
Kwa sababu ya nyuso zao, ndio. Endelea.
wajapokuwa ni nyumba yenye
Wajapokuwa ni wenye nyumba ya nini? Yenye kuasi. Fungu la 7, Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
nao utawaambia kwamba watasikia au kwamba maana hao wanaasi sana.
Amen. Mimi nimemaliza. Kwa hiyo Ezekieli aliambiwa, kawaambie maneno yangu ya kwamba watasikia au hawataki kusikia, kwa sababu ni nyumba inayofanya nini? Mimi wapendwa, nimewaambia mkitaka kusikia yafuateni haya maelekezo, msipotaka uchaguzi ni pande hizi mbili, wanaofuata maelekezo ya Mungu na wanaozidi kuacha. Na sasa hivi tunaenda tunagawanyika, wanaoendelea kufuata maelekezo ya Mungu wanasonga mbele, wanaokataa na kubishabisha wanazidi kurudi nyuma. Usiwe miongoni mwa wanaositasita. Don't follow the majority in doing evils. Usifate mkutano kutenda uovu. Mungu amekwisha kuelekeza. Kwa hiyo mchana wa leo nakupa wito. Umesikia somo la matengenezo ya afya, nenda kakae chini. Kwani unajua wapendwa, huwa nashangaa watu huwa wanakurupuka, wanasema kwa nini sasa unatufundisha tuache nyama au tuambie na maelekezo tufanye nini tu nini? Kachukue muda na wewe utafute maelekezo, Mungu anasema nini. Usitafute kichaka cha kutokuishi maelekezo ya nani? Ya Mungu. Wewe mtu kaisha kuelekeza pita hapa, nenda angalia, pita angalia namna gani utafanya, maana tumepewa nini? Akili. Ndio maana ya kupewa akili. Ukisikia somo kalitafute zaidi, elewa maelekezo, Mungu anataka nini, songa na nini na safari. Wapendwa, hayo ni ya leo niliyotumwa kuwaletea mchana wa leo. Bwana wabariki. Walioko online, kama uko sehemu ambayo tunaweza ukapiga magoti tukaomba, ukiwa sehemu hairuhusu, omba wakati ulipo, Mungu atakusikia kwa namna ya pekee. Tulioko hapa tupige magoti tuweze kuomba. Mungu atusaidie tufanye nini? Mungu atusaidie tufanye nini? Matengenezo. Tufanye nini? Matengenezo. Bwana awabariki. Basi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu hautaki tuangamie. Asante kwa sababu umekubali injili hii iweze kutufikia na sisi tulioko hapa. Asante kwa sababu unahitaji tuwe na akili za kutafakari mambo ya nyakati za mwisho. Huenda yamkini hatujatafakari hata nyakati, huenda hata haya matukio yanayotukia hatuyaelewi kwa sababu ya ulaji wetu mbovu. Tunaomba ukatusaidie. Somo la matengenezo ya afya ni pana sana na hatuwezi kulimaliza tu kwa kipindi hiki, lakini kwa uchache huu basi ikaweke shauku ya mtu kuweza kufuatilia na kujua mengi zaidi na kufanya matengenezo, maana sio wakati wa kumwangalia mtu. Baba yetu, kuna wakati tumekuwa na visingizio, kuna wakati tumeshindwa kutekeleza maagizo yako sababu ya sababu zetu ndogo ndogo ambazo tunaziingiza, na tukiwa na uwezo kabisa wa kufanya maelekezo yako, kwa sababu ulituahidi utakuwa pamoja nasi. Tuhurumie, tusamehe Baba yetu. Wakati mwingine tumewasikiliza viongozi waliokataa kuishi haya maelekezo, na kwa sababu ni viongozi na sisi tumeingia huko, na umekwisha kusema tutatumbukia shimoni wote wawili kama tukifuata viongozi vipofu. Tusaidie tusifuate viongozi vipofu, tuishi maelekezo yako. Tusaidie tusiweke vikwazo vyovyote Vya kutufanya tusiishi nuru yako. Lakini Baba yetu, ikiwa Yesu tunayemwamini anaweza, kwa nini tushindwe kuishi haya maelekezo? Mbona tunashusha kiwango cha Yesu Kristo? Oh, tumepofushwa kiroho, tunaomba utusamehe, maana tunaweza kuyaishi haya, maana tuna yeye atutiaye nguvu. Wasaidie watoto hao waliopo hapa, watoto wako, tusaidie wote kwa ujumla, wasaidie waliopo mitandao ya kijamii wanaosikiliza masomo haya, wakaweze kufanya matengenezo, tukaweze kufanya matengenezo katika maisha yetu, naam, kwa ajili ya kujiandaa kwa kuokolewa. Tupatie tena muda mwingine ikikupendeza Baba yetu, ili tuweze kuyafunua mengi zaidi. Naam, bila kuogopa tutatengwa, tutateswa, ila imradi tu tunakupendeza wewe, tukatende yote chini ya utukufu wako. Ni katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina.
Amina.
Njia ilionekana kusonga
Kusonga, watakatifu wa Mungu wakiwa katika safari.
Njia ilionekana kusonga
Kusonga, walizidi punguza mizigo walokuwa nayo.
Wenye magari,
Wenye magari ilibidi waache magari,
wenye farasi,
wenye farasi waliziacha farasi zao. Njia ilizidi songa, ana viatu. Safari ya mbinguni yahitaji kujitoa kikamilifu.
Wenye magari,
Wenye magari ilibidi waache magari, wenye farasi waliziacha farasi zao.
wenye farasi,
Njia ilizidi songa, ana viatu. Safari ya mbinguni yahitaji kujitoa kikamilifu.
Maono haya yalihusu kipi?
Ndi chetu Tuwapo katika safari kuelekea mbinguni,
Twahitajika kufuata
maelekezo. Tuachane na yote ambayo ni vikwazo kwetu.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha,
na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha,
na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha,
na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii.